Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Utafiti wa Chai Tanzania Dr. Emmanuel Simbua amesema taasisi hiyo imeleta teknolojia ya kisasa ya uvunaji wa chai baada ya kuona kuna changamoto kubwa ya nguvu kazi kwa wakulima wa zao hilo. Dr. Simbua amesema teknolojia hiyo mpya itawawezesha wakulima wa zao la chai kuvuna mazao yao kwa njia ya kisasa na kwa uharaka zaidi, ambapo Taasisi ya Utafiti wa Chai Tanzania tayari imeleta mashine 40 za majaribio kwa wakulima wa zao hilo.
Miaka michache nyuma sasa, baada ya kupata shule za kata, kama mnakumbuka, tuliona viashiria vya uhaba wa nguvu kazi hasa mashambani huko. Kwa hiyo wakati tunatayarisha mradi tulitafuta solution ya changamoto ya nguvu kazi kwa wakulima, na ndipo tukafikiria kuleta hizi teknolojia za uvunaji, na tayari tuna mashine zisizopungua 40 ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuwawezesha wakulima kufanya majaribio, lakini lengo letu ni kwamba wakishazizoea hizi mashine tutafanya utaratibu ili ziweze kuenea kwa kiasi kikubwa kwenye kilimo cha chai. Hii itatusaidia sana kuwawezesha wakulima kupanua maeneo yao, kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwa wanafanya wanashindwa kupanua maeneo ni kukosekana kwa nguvu kazi. Lakini pia tutawezesha wakulima kupata confidence ya kulima chai zaidi. Sisi tunaamini kwamba vijana wa siku hizi wanakuwa attracted sana na technology. Mimi unaweza kufahamu kwa mfano growth pattern ya bodaboda hapa Tanzania tangu zimeanza, vijana wanapenda mashine na wanapenda teknolojia mpya. Kwa hiyo sisi tunadhania njia pekee yake kuwarudisha vijana kutoka mjini au kutoka vijiweni ni kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa cha kisasa kinachotumia nyenzo ambazo zitarahisisha uvunaji, zitarahisisha shughuli mbalimbali za kilimo, zitarahisisha usafirishaji wa mazao kutoka kwenye shamba mpaka kwenye viwanda na kadhalika. Kwa hiyo sisi tutajaribu kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba hizi nyenzo za uzalishaji zinaenea, zinazosaidia wakulima kuwa na tija zaidi. Nafikiri kwa mfano rahisi tu tuliwahi wakati fulani tukatangaza kazi ya wachumaji kwa Kiswahili tena, kazi ya wachumaji wa chai. Nafikiri hakutokea hata mtu mmoja, lakini baadaye tukatangaza kazi hizo hizo za uvunaji chai kwa lugha ya Kiingereza, tukasema tunataka machine operators wa harvesting ya chai. Walikuja watu mpaka ambao wametoka chuo kikuu wanakuja kuomba kazi, lakini kazi ni ile ile, ni tofauti tu, ni kwamba ile tangazo la pili lilikuwa linazungumzia kazi ambayo itatumia teknolojia na nyenzo, lakini bado ni uchumaji wa chai. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya teknolojia na nyenzo kwenye kurudisha vijana shambani.
Tunajua zao la chai ni zao ambalo linahitaji nguvu kazi sana nyingi, hasa wakati wa kuvuna, na wakulima wana shughuli nyingi katika kaya, sio zao la chai peke yake, wana mazao mengi. Kwa hiyo inapelekea pia wanashindwa wakati mwingine kuhudumia chai vizuri, na wengine kushindwa kuwekeza pia katika zao la chai. Kwa hiyo uwepo wa mradi wa AgroConnect unasaidia pia wakulima waweze kujua fursa zilizopo katika kilimo cha chai, hasa kwa kutumia uwekezaji katika mashine. Kwa mashine zinatumika pia kwa kuwasaidia kuvuna, lakini pia aweze kufanya mambo mengine anapokuwa anatumia hizi mashine.
Kwa upande wake, Dynasty Mtei, afisa kiungo wa programu ya AgroConnect kutoka Wizara ya Kilimo, amesema ameridhishwa na utendaji kazi wa taasisi hiyo na kwamba sasa idadi ya wakulima wa zao la chai inaongezeka kutokana na teknolojia hiyo mpya.
Tunaridhishwa na shughuli zao, lakini ukisikia wakulima wakiongea wanasema imeongezeka kipato, na tulikuwa tunauliza itakuwaje baada ya mradi kuisha. Inaonekana wako tayari, wataendeleza hii miundombinu, na si hata kwa umwagiliaji tu, kwa sababu kwa hapo wamekiri kabisa kwamba haya maji wanatumia mpaka majumbani.
Wakulima wa chai wameipongeza Taasisi ya Utafiti wa Chai Tanzania kwa ushirikiano wanaopata na elimu wanayoitoa katika kilimo cha kisasa cha zao hilo, huku wakieleza mafanikio makubwa waliyoyapata katika kilimo hicho.
Nilikuwa na shamba la heka moja, lakini baadaye nikahamasika na kilimo cha chai kupitia kwa wataalamu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufungua Kuongezea kupanda hili shamba la chai kufikia karibu hapa nimepanda karibu heka 5. Sasa tukipata teknolojia hii ya kutumia mashine itatusaidia kuongezea kilimo cha chai. Wataalamu wa chai wako katika hali ya uangalifu sana kuwa karibu na wananchi tofauti na taasisi zingine. Kwa hiyo kwa kuzingatia utaalamu wao, kwa kweli zao la chai kama mnavyoona, hili poti ya mimi peke yangu na nina shamba lingine, lakini wako karibu na sisi.
Shalom Robert, Wasafi News, Mbeya.